Chochote kinachouzwa sokoni fanyeni nini?
Kuleni.
Unanielewa eh?
Nakuelewa kabisa.
Kwa hivyo nyinyi mkikaa leo mkasema nguruwe ni halali, nyinyi mnakula tu, mnafungua vijisehemu hivi mnasema ni meat palace, sijui nini, pork palace, vitu kama hivyo, si ndio?
Ni kweli.
Lakini kwa Waislamu nao wanashika ile kwamba Mungu amesema tusifanye nini.
Msikule
Kwa hivyo wewe kama Mkristo utaendelea kula nguruwe, si ndio?
kabisa
Lakini Waislamu wafuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wasimle nani?
nguruwe.
Kwa hivyo hiyo ndo tofauti. Hatulazimishi mtu, wewe endelea na mafundisho ya kanisani, kule chochote kizote sokoni. Ukikuta mbwa anauzwa sokoni, unafanyaje?
Nanunua.
Unafanya nini?
Nanunua kama asikia.
Alafu unamnunua kufanya nini?
Sina mnunua kwa manufaa yake.
Umfanyie nini kulingana na andiko hili? Rudia andiko, shika.
Ukiwa katika dini ya Kikristo unaelezwa vile unafaa kuishi na wanadamu.
Hebu msubiri kidogo, nataka kujua sheria ya Mungu iliisha lini?
Sheria ya Mungu si kwamba iliisha.
Ipo.
Ipo sheria.
Aha.
Ni kwamba
Moja katika sheria, usile nyama ya nguruwe, kweli?
sikia, ni kwamba hizo zilikuwa kwa Old Testament na kuna New Testament. Unajua, nimekuambia shida kubwa ni kwamba Wakristo wa siku hizi wanatatizika kwa kuwa wanaishi kulingana na Old Testament. Unaelewa?
Kwa hiyo wewe, kuna sheria zipo za Mungu na kuna zingine hazipo.
Sikia, si kwamba kuna ziko na ziko. Mimi nafuata after Yesu amekuja, yote yalisha.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Wanakula. Sasa Pharisees, unaelewa kulikuwa na Pharisees na scribes.
Yeah.
Wanamuuliza kwa nini leo ni siku ya Sabato lakini wana
Wanakula masuke. Ndio.
Alisemaje? Alisema kama bride yuko
Ndio.
harusi haifanyiki. Inafanyika haifanyiki. Hivi ng'ombe wako akiingia kwenye pipa lile lenye taka ama lenye maji na labda afie, labda kwa sababu ni siku ya Sabato utamuokoa?
Inafanyika. Ndio. Ndio. Lazima utamuokoa.
Lazima utamuokoa.
Ndio.
Hivi unaelewa hayo mambo yako?
Naelewa yapo.
Kwa hivyo mimi ile ilikuwa kule katika Biblia kuna New Testament na Old Testament. Na shida yenye Wakristo saa hii wako ndani ya, yani wamejitoza ndani yake ni kwamba wanaishi according to the Old Testament.
Yaani wanaishi kwa sheria.
Wakati
Aha. Na sheria wakati Yesu alikuja, sheria maana yake imeondoka.
unakumbuka hapo kitambo ilikuwa mtu hawezi kwenda kuomba Mungu mwenyewe.
Ndio.
Lazima kuna mwenye mtu alichaguliwa wa kuomba Mungu. Unapana shida zako.
Jambo la kwanza, hebu kidogo mwalimu wangu Abbas. Kaka, tumeingia katika ibada, tukatoka kwa ibada, tukaingia kwenye wanyama. Akaniuliza kwa nini kwa wanyama hawezi ingia msikitini. Kamuelewesha kwamba msikiti umewekwa kwa ajili ya ibada, si wanyama kuingia. Na kule si hotelini, chakula kianguka atakuja kula. Nikamuuliza, je, unakula nguruwe? Akasema anakula. Kwa sababu yeye anasema yeye haiko chini ya sheria. Wakati Yesu alikuja, sheria imeondoka. Maana yake kila kitu ambacho unakiona barabarani unakutia ndani na mambo yakaenda. Je, unakubaliana na imani yake kwamba unaweza kula wanyama wote?
Ah. Okay, kwanza hebu nishikie hivi. Unasema yaani ukisema sheria wakati Yesu alipokuja sheria iliondoka, iliondoka wakati wake ama wakati gani sheria iliondoka?
Haya, sheria iliondoka mahali pale Yesu after kusulubiwa.
Oh, aliposulubiwa ndio sheria iliondoka.
Pale tunaambiwa aliposulubiwa mambo yote yalikwisha. Sasa taratibu zote zimeondolewa zenye zilikuwa zimewekwa.
Nani alisema maneno hayo?
Wewe una haki ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukamwambia na shida zako. Una haki ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ukaomba kabisa na ukatendewa, kwa sababu yale yote yaliisha.
Okay, na Yesu akiwepo sheria ilikuwepo ama ilikuwa bado?
Yesu alianza kutoa sheria wakati yeye alianza kabisa ibada zake.
Na yeye alifuata sheria?
Yeye hakuonekana kufuata sheria sana.
La, yeye hakufuata sheria?
Yeye hakuonekana kufuata sheria sana, nasema. Kama vile mambo ya kweli unajua vizuri hufai kukorofiana na mtu, si ndio? Si ni haki na ni ukweli kutumia common sense, si ndio? Hakukorofiana na watu, si ndio? Hiyo inaeleweka. Si kwamba sheria, si kwamba ni zile restrictions zenye zilikuwa zimewekwa sana ndo aliziondoa ye mwenyewe.
Na sheria
Yani akasema mambo yote uko huru.
Mkristo unajua kitu kizuri wafaa mfanyie mtu, unajua kitu kibaya, si ndio?
Sawa. Yesu alikuja mtu kwake akamwambia nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia ukitaka kurithi uzima wa milele zishike amri, si ni kweli? Bimaana kwamba zile amri za Mungu na sheria za Mungu zilizokuwapo ili upate uzima wa milele ama upate paradise lazima usifuate. Unakubaliana naye, unakataa?
Nakubaliana nayo.
Wakati mwingine akawahi kusema kwamba sikuja kutangua Torati bali kutimiliza. Bimaana kwamba zile sheria zilizokuwepo lazima zifuatwe. Je, ni kweli si kweli?
Sheria zilizokuwepo zinafuatwa.
Ehe.
Ni kwamba kuna zile zilifitiliza, yani unaambiwa usile mnyama huyu, usile huyu, usile nyama hii, usile nyama ya mnyama huyu ambayo ulikuwa ukule, tuseme kama mbuzi, kama amekufa usile.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini mwenyewe alisema mnachokula na kunywa ni chakula cha matumbo yenu.
Ehe. Sio kile ambacho kwamba unakula kinamtia mtu unajis, bali yale yatoka katika moyo. Tuko pale bado tuko katika sheria. Sasa sheria akasema mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja ya Taurati wala nukta moja haitaondoka. Maneno ni kweli alisema ama kusema?
Alisema, naikubali,
Na unaikubali unakataa? Bimaana kwamba mpaka leo zile sheria zilizokuwapo kwa Musa mpaka leo ziko. Je, ni kweli ama si kweli?
ni kweli.
Okay, moja katika sheria hizo ni kwamba usile nyama ya nguruwe. Ni kweli si kweli?
Zilikuweko, ni kweli zilikuweko, lakini ni kwamba ya after Yesu amekuja, yeye mbona alifanyayo na kuulizwa lasema vyote vyenye tunakula na kunywa ni vyakula vya tumbo zetu.
Asante. Wewe umesema sheria ilikuwapo mpaka alipowekwa msalabani. Kwa hiyo mpaka Yesu inamaanisha kwamba wakati kwa uhai wake sheria zilikuwepo. Akatilia nguvu kwamba haitaondoka mpaka wakati wake. Sasa inamaanisha kwamba alipoenda msalabani ndio sheria ilitoka. Si ni kweli kulingana na concept yako? Je, kuna udhibitisho kwamba unaonesha kwamba mpaka Yesu kuondoka duniani kwamba kweli sheria zimekatikia pale? Mna udhibitisho kimaandiko ama vipi? Ama ni maneno ambayo kwamba mnasema tu kichwani?
Nataka niulize na swali samahani.
Uliza.
Hivi wewe ukiwa mtoto umewahi kuambiwa usicheze barabarani?
Ansha mara mingi.
Lakini kuna mida ilitokea ukafika ukaambiwa usivuke barabara peke yako, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Lakini kuna muda ulifika hujaambiwa uvuke barabara, lakini uliona unafaa uvuke, si ndio?
Ehe, kwa sababu wewe mtu mzima sasa hiyo.
Aya, sasa hivyo hivyo ndivyo yalitendeka kwa Yesu, kwamba yeye alifuata zile maagizo alikuwa amepewa mpaka ile muda alijisikia yeye kufika hapo anafaa aanze kuminister. Sawa? Hivyo hivyo ndo inatendeka. Ni hali halisi. Kumbuka yule Yesu alizaliwa hapa kama mwanadamu kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba sheria za Kikristo kuna wakati ambapo kwamba inafanya kazi, muda unapofika sheria inafifia, muda inapofika sheria hiyo inaisha. Ndio nataka kuleta maana hiyo.
Kulingana na vile unaendelea kukua.
Kwa hiyo unapozidi kuwa Mkristo kuna wakati unashika sheria. Ukizidi kuwa Mkristo kuna wakati inapunguka nguvu. Ukizidi kuwa Mkristo sheria zile zinakuondoka. Ndio namaanisha hivyo?
Nataka nikukumbushe, ukiwa Mkristo katika ile hali ndogo unaambiwa usiende, usifate njia za wale wabaya, si ndio? Wale waovu. Lakini kuna mahali unafika unajiuliza wewe mwenyewe, mahali umefika unajua neno, unaweza enda kwa ofisi ukawaambia na neno wakabadilika. Ni kweli ama si kweli? Hata kulingana na nyinyi, ni kweli ama si kweli?
Si kweli, kwa sababu ninavyoelewa ni hivi. Bwana Yesu alikuja, kulikuwa kuna sheria za Mungu, sheria zile alizishika na yeye mwenyewe akasema sheria zile zitatoka. Moja katika hiyo, usile nguruwe. Tunaona katika maisha ya Yesu hakuwahi kula nguruwe. Yesu aliwahi kula nguruwe?
Hajawahi.
Akasema kwamba mjitie nira yangu mjifunze kwangu. Kweli?
Ni kweli.
Bimaana kwamba yale matendo aliyofanya lazima sisi tufuate. Ni kweli? Moja katika hiyo hakula nguruwe. Bimaana kwamba mimi na wewe tusile nini?
Nguruwe.
Sasa hiyo sheria ambapo Wakristo leo wanafuatia kwa kula nguruwe siyo sheria ya Yesu. Hiyo ni kitu ambayo kwamba alikuja Petro akaota, akasema kwamba nimewekewa kila kitu pale mbele, nikaonyeshwa kwamba kila kitu zimekuja katika kikapu, akaonyeshwa kwamba kila kitu wale. Kwa hiyo aliyekuja kuvunja sheria hiyo kwamba watu wale kila kitu ni Petro, si Yesu.
Sikia.
Wakati wa Yesu, Yesu hakuambia watu wale nguruwe. Tushaelewana vizuri?
Hatujaelewana kidogo. Wewe unakubaliana nami kwamba Yesu mwenyewe alisema mnavyokula na kunywa, haviwatii unajisi. Yaani
Ungenionyesha andiko hilo tulisome.
Asamani sijui andiko lenyewe mahali lipo.
Okay, yeye alisema kwamba si kile ambacho kwamba unachokula kinakutia unajisi, bali kile kutokane moyoni, si ni kweli? Bi maana kwamba hapo unataka kuchukulia ikufafanua kwamba ndio Yesu amekubali kila kitu kiliwe.
Mimi nachukulia hivyo.
Kwa hiyo wewe ukipata pale maji chafu ya mtaro utasema hizi nitie unajisi, utaikula tu, utaikunywa.
Si kwamba nitakunywa.
Mbona usinywe wakati kwamba si kile unachokunywa kinakutia unajisi? Nini nakuzuia usinywe?
Kwa sababu natumia akili tu ya kawaida.
Aha, kwamba nikinywa hii nitapata maradhi, si ni kweli?
Ni kweli.
Na Mungu ukataza usile nguruwe ni kwa sababu ya madhara ya nguruwe. Nguruwe iko na madhara mengi. Unapokula nyama ya nguruwe inakuathiri kuliko kusaidia. Wakati Mungu anapokataza usile hii, si kwamba Mungu hajui, anajua kwamba hii ukila itakuathiri, hii ukila itakutia shida, hii. Kwa hiyo chakula zote mbaya mbaya Mungu ametukataza, mazuri ameturuhusu. Ndio maana unaposoma Qur'ani Mungu anasema kuleni vile vitu vizuri tuliokupatieni ruhusa mle. Pale akaturuhusu ng'ombe, akaturuhusu kuku, akaturuhusu kila kitu kizuri. Ndio maana Waislamu wanakula vizuri. Na vibaya Mungu akakataza ndani ya Qur'ani, akakataza nguruwe. Ukirudi katika Taurati pia alikataza nguruwe. Kwa nini anakataza nguruwe? Kwa sababu ya madhara ya nguruwe. Nguruwe ni kitu kinajisi. Nguruwe Mungu anatukataza ni kwa sababu kwanza digestion yake iko very fast. Very very fast. Sasa hivi kwa mfano nguruwe atoka hapa apate kule nyoka. Sawa? Atamkula na hezi mdhuru. Within 3-4 hours imedigest, imeingia kwa mwili. Wewe unakuja Mkristo unachukua ile nguruwe unampiga kichwa, manake nguruwe achinjwi. Unampiga kichwa anakufa. Damu yote inabaki pale, sumu yote inabaki pale. Wewe ukija kule ile nyama, ina uwezekano wepesi sana wewe kupata madhara. Ndio unaona Mwenyezi Mungu akataza, kwa sababu wenye mwingine wote utawachinja, ile damu itatoka. Kama kuna ugonjwa pia vile vile ile ugonjwa itatoka, itaenda. Lakini kwa nguruwe si hivyo. Nguruwe utakuja utampiga kichwa, maradhi yote yanabaki pale. Kama imekula sumu inabaki pale. Wewe binadamu ukija unakula ile sumu unapata madhara. Kwa hiyo Mungu anapokataza hii kitu usile, wachana nayo. Na ndio unaona katika Biblia ukisoma katika Isaia 65:1 Mungu anasema wale wanaokula nyama ya nguruwe ni moshi puani mwangu. Bi maana unaanza kuungua ukiwa duniani hata hujakutana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unakula kitu cha kudhuru. Hakuna nabii wowote wa Mungu aliwahi kula nguruwe hata mmoja, hata kufikia Yesu. Yesu mwenyewe hakula. Hii maneno ya kula nguruwe ni kitu kimekuja baada ya Yesu, ni taratibu ya wapagani. Petro alifuatana na Paulo, ambaye Paulo alikuwa ni Mrumi, alikuwa na ile tabia za kipagani, wao wanakula nguruwe. Ndiyo akaja kusema oh, nimeota. Sasa anaota baada ya Yesu kutoka, mbona hakuota wakati ya Yesu? Petro mwenyewe Yesu alimwambia kwamba wewe Petro, sasa unafuatana na mimi, wewe uko sawa. Siku nitakapotoka wewe mtu mwingine atakushika mkono akupeleke kwingine. Na kweli wakati Yesu baada ya kupaa, Paulo alikuja akamshika Petro, akaanza kumtwist Petro, na Petro akaingia katika box ya Paulo, ambaye Paulo ni Mrumi, anafuata taratibu za Rumi. Moja ni kula nguruwe. Na ndio unaona Paulo alipokuja hakukataza nguruwe kwa sababu ni taratibu zao, lakini manabii wa Mungu wote wamekataza nguruwe. Kwa hiyo unapokula nguruwe si kwamba ni Yesu ameruhusu, hakuna mahali ameruhusu, si kwamba ni taratibu ya Yesu. Na usichukulie kile kipengele kwamba si kinachokuingia mtu ati kinamtia mtu unajisi ndio ukashikilia pale ukasema nitakula nguruwe. Kama ni hivyo, kabla ya nguruwe kwanza anza maji ya mtaro pale, kuna choo, wanaume wanaingia, wanawake wanaingia pale, unaingia pale, chota ile, kula vizuri, ndio tujue kama kweli yale unayokula haimtii mtu unajisi, kwamba sio mbaya. Maana huwezi kula kinyesi, huwezi kula mkojo.
Hivyo nina swali.
So uliza.
Sasa ni kweli umesema hivyo, sijakataa kabisa, maana unaielewa hivyo wewe, lakini hivi wewe mwenyewe tuseme hujalelewa mahali popote kuhusiana na dini kweli, watumia akili yako kawaida, unaweza ukayanawa maji uso wala ukayaosha mwili mzima na ukayanywa maji huwezi.
Ndio. Ndio. Aha. Maji gani yale? Huwezi. Ndio.
Aya, hivi nikuulize, unaelewa kitu kibaya ni kinacholeta madhara kwenye mwili wako, si ndio?
Ndio, ni ile health hazard, hata mtu ana dini amesoma anajua.
Aha, hivyo hivyo. Nashukuru kwa jibu lako.
Asante.
Haya, hivyo hivyo ndo unapata kwamba unaweza kula nyama hajakudhuru, si mbaya. Si mbaya, hajakudhuru, si mbaya.
Sio mbaya. Aha.
Kitu kibaya ni kile ambacho kinaleta madhara.
Kwa hiyo unaweza kula paka wewe?
Paka kama hata nidhuru nakula.
Okay, unaweza kula mpaka nyoka, sio?
Kama hata nidhuru. Shida ni kwamba mimi najua vizuri atanidhuru nyoka.
Kabisa, unakula farasi vile vile?
Farasi mimi, acha nikwambie ukweli, nyama kama haitonidhuru mimi nakula.
Chura.
Chura. Sasa unajua unaanza kunijaribu, ni kweli.
Mai chura unajua anatoka katika maji machafu na ile uchafu chafu yake yale unaweka sufuria utakula tu.
Haya, hivyo nikuulize. Ushai kuona kuku anadokwa mafi na unamkula?
Nishaona. Inategemea sasa hapo.
Ukweli unamkula sio?
Inakula kwa sababu hii, kwa sababu Mungu hajakataza aliwe. Hiyo ndio sababu, ushaona eh?
Haya, hivyo hivyo.
Lakini sasa mimi nafuata sheria. Sheria ya Mungu imeniruhusu kula nini? Kuku. Sheria ya Mungu haijaruhusu kula nguruwe. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Wewe kwanza dini gani?
Mimi Mkristo kabisa.
Asante. Je, katika Ukristo inaruhusu sheria inakataa?
Mimi kulingana na mimi najua kwamba kuna wakati Mungu aliondoa hizo vizingiti vyote kabisa.
Swali, je, kwa hiyo hamuko chini ya sheria?
Hatuko chini ya sheria.
Kwa hiyo wewe unaweza tukana mtu yeyote?
Si kwamba natukana, sifai kutukana, sikia.
Kwa nini usitukane na uko chini ya sheria?
Siko restricted na sheria, lakini kwamba nimefunzwa vile nitaishi na binadamu.
Okay, hebu nikuulize swali. Katika Ukristo, je, haumko chini ya sheria? Kwa hiyo inamaanisha kwamba chochote ambacho kwamba unaona kiko kizuri wewe unakula, sio?
Sikia. Wewe, mimi sasa mimi naongoza na Roho Mtakatifu, ananionya dhidi ya mambo mabaya.
Ngoja subiri kwanza, ngoja kidogo. Kwa hiyo wewe kitu kama hakikudhuru unaweza kula.
Kabisa.
Okay. Kuna watu wanakula watu, sio?
Sijasikia.
Una habari kuna watu ambao kwamba wanaitwa mani, wanaitwaje kwa kizungu wale wanakula watu wengine? Iko jina yao. Kuna watu wanakula wenzao maiti na haiwadhuru. Wewe uletewa pa nyama ya maiti mwenzako, sawa, na unajua haitakudhuru, utakula?
Hiyo sijasikia nayo hiyo kusema kweli.
Hujasikia kama kuna watu wanakula watu wengine?
Sijasikia hiyo.
Basi wewe basi mgeni sana eh? Kuna watu wanakula wenzao. Na hapo unajua pabaya tu, unajua haiwezekani. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye kwamba unasema mimi nitakula chochote maadamu haikunidhuru, basi ukiona labda maiti ya mzazi pale amekufa pia unaweza kula, maana yake haitakudhuru kwa sababu kuna watu wanakula iwadhuru. Maiti ya mtoto wako ukula usizike. Ushaona? Tusiende kihivyo. Kama we ni Mkristo, enda kwa vitabu vya Mungu, kwa sababu hivi vitabu vinakuguide. Ushaona? Kitambo ambacho kwamba kutoka katika vitabu hivi wewe hauna lako. Ndio Yesu akasema ukitaka kupata uzima wa milele shika amri. Unaposhika amri uzima wa milele unayo. Unapokataa sheria unasema mimi siko chini ya sheria. Rafiki yangu, hauwezi kaa bila chini ya sheria. Hapo uliposimama wewe uko chini ya sheria. Hapa huwezi ukaenda pale ukajisaidia pale. Sio, ushaelewana vizuri? Hii baiskeli yako nakupeleka, hauwezi ukapelekea popote. Ushaona? Wewe kama bado unasoma umaliza.
Mimi nimemaliza.
Ushamaliza. Unafanya kazi?
Nafanya kazi.
Pale kazini utaingia muda wako unaotaka kama uko chini ya sheria.
Niko chini ya sheria pale.
Unaweza enda ukapiga mtu ngumi ovyo ovyo akitembea bure.
Sizi piga.
Bimaana hata ukikataa sheria ya Mungu, sasa uko chini ya sheria ya Mungu, hiyo hiyo sheria ya Mungu anaweka chini ya serikali, utaifuata. Hauwezi ukakaa bila sheria, rafiki yangu. Hii masema tu, mimi nimesikia nguruwe mtamu nitamla, hata kama Mungu amekataza, kesho anichome, nitakuelewa.
Sijasema hivyo, sikia. Sikia. Ni kwamba utajaribu kuyapinda, lakini ukweli utabakia kwamba ukiwa katika dini ya Kikristo unaelezwa vile unafaa kuishi na wanadamu.
Hebu msubiri kidogo. Nataka kujua sheria ya Mungu iliisha lini?
Sheria ya Mungu si kwamba iliisha.
Ipo.
Ipo sheria.
Aha.
Ni kwamba
Moja katika sheria, usile nyama ya nguruwe, kweli?
sikia, ni kwamba hizo zilikuwa kwa Old Testament na kuna New Testament. Unajua, nimekuambia shida kubwa ni kwamba Wakristo wa siku hizi wanatatizika kwa kuwa wanaishi kulingana na Old Testament. Unaelewa?
Kwa hiyo wewe kuna sheria zipo za Mungu na kuna zingine hazipo.
Sikia, si kwamba kuna ziko na ziko. Mimi nafuata after Yesu amekuja, yote yalisha, sawa.
Kuna sheria ya Mungu zipo na zingine hazipo, ndio unafuata hivyo?
Mimi naamini kwamba sheria zenye nilifunzwa kutokana na Yesu ndo nafuata.
Ndio, kuna zingine zipo na zingine hakuna.
Kumaanisha nini sasa?
Yaani kumaanisha kwamba kwa sababu wewe nikuuliza sheria unasema zipo, lakini tukija kwa kula unasema hapana, hii bado ya kula ni kama haipo. Kwa sababu kwako naona sheria ya kula nguruwe ndio hakuna, lakini sheria zingine zipo. Ndio nataka kujua, je, kuna zingine zipo, zingine hakuna, ama zote zipo?
Kwanza nashukuru kwa swali lako. Nataka nikuulize na swali.
Auliza.
Mshaikuweka meeting, yani popote pale?
Kama wapi sasa? Hapa tuko tayari meeting.
Tuseme mshaikuweka meeting mahali mnapangia kitu fulani, mkaeka na vizingiti fulani, si ndio?
Sijawahi mimi kupanga meeting.
Hujawahi? Inatokea kwamba mnatengeza meeting, mnaweka vizingiti fulani. Baada ya hivyo mnakaa na kufanya overview. Sawa?
Aha.
Mnaiangalia vile imeenda imekuwa, alafu mnakuja mnabadilisha ule mtindo sasa. Ni kwamba sikia.
Sasa ndio mimi nataka kujua, nishakuelewa bi maana kwamba sheria ya Mungu ya kula nguruwe imebadilishwa. Wapi?
Imebadilishwa wakati Yesu alikuja akasema yote yameisha. Hivyo ndo yalisha.
Kwani subiri, ngoja kidogo.
Kwamba
Kwani akisema yote yameisha, ndio sheria imeisha ama nini yameisha? Yote yameisha nini?
sasa sikia nikwambie, kuna wakati Wakristo walikuwa wanabatiza, si ndio?
Ndio kweli.
Kweli uongo? Lakini siku hizi wanabatiza.
Siku hizi sijui kama wanabatizwa, mimi sina habari. Si wanabatizwa?
Haya, sikia.
Je, wanabatizwa ama wabatizwi? Kwa hiyo ipo.
Wanabatizwa, lakini walikuwa wanabatizwa na maji, si ndio?
Sasa wanabatizwa na nini?
Roho Mtakatifu kubali.
Kwa hiyo wabatizwe na maji.
Sikia, Yesu alipokuja alikuja kubatizwa, ule aliyekuwa John the Baptist anambatiza. Alikuja akasema, sikia, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja
Haya, niletee Bible. Unajua tukiongea kwa kichwa tutasumbuana.
All right.
1:9 Mhubiri, hebu nisomee.
Mhubiri 1:9, sio? Yaliyokuwako ndio yatakuwako, na yaliyotendeka ndio yatatendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Aha. Hebu nitafsirie maana yake nini?
Sikia, inasema yaliyokuwepo bado yatakuwa, si ndio?
Nasikiza. Maana yake nini?
Ni kwamba mambo yaliyokuwa zamani yatadumu, si ndio?
Mpaka leo na kesho. Je, katika ngojea yaliyokuwa kwa zamani ni kwamba usile nguruwe, ni kweli? Yapo ama hiyo haitadumu
Kulingana na mimi haitadumu.
kulingana na andiko?
Nataka sasa tuelewane sasa, niulize na swali. Sawa, hapa nakubali iko hivyo kwenye maandiko haya.
Ndio. Kwa hiyo tutafuata maandiko ama kichwa yako?
Sikia, nataka nikuulize na swali kidogo tu na unijibu kama itawezekana.
Sawa.
Yaliyokuweko yatakuweko, si ndio? Wala hakutakuwa na jambo jipya wanasema, si ndio? Hivi unaamini kwamba wakati ule binadamu alikuwa kule kwa shamba la Edeni, bustani kule, alikuwa yakaa uchi ukweli, sio?
Ndio. Alivaa nguo
Gani hizo?
gani?
Binadamu kwamba hakuwa anavaa nguo.
Sikiliza. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Hapo tunazungumzia sheria ya Mungu, sawa? Sheria ya Mungu ni kwamba Mungu ni mmoja, kweli?
Nataka nikwambie kitu. Unaona kwenye Biblia kuna kufunga na kuna kufungua.
Ngoja kwanza. Rafiki yangu sasa naona unataka kuzunguka.
Si kuzunguka.
Hebu tuende kwa shamba ya Edeni. Shamba ya Edeni watu wakuwa na nguo.
Ni kweli kwamba Mungu
Je, Mungu alimwambia Adam ajibandike majani ama hapana?
hakumwambia.
Una hakika? Na tukipata alimwambia ajibandike majani?
Tuangalie pia ukanionyesha pia nikaiona.
Ni Mwanzo 3:7.
3:7.
Mwanzo 3:7.
3:7. Aha.
Aha. Anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, aha, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo
Aha. Unaona? Kwa hiyo walijifanyia nguo kwa majani ya nini?
ya mti.
Haya, point yako ilikuwaje?
Ilikuwa kwamba yaliyokuweko ndio yatakuwepo.
Ndiyo atakayekuwa hapo. Okay.
Sasa ile walibadilisha wao, ama aliwaagiza Mungu afanye hivyo.
Mungu aliwaagiza, subiri kidogo, walifanya wao, na kwa kufanya ni kwamba Mungu ndo amewapatia hiyo fikra, kwa sababu hawezi kufanya wakajua kitu wenyewe bila Mungu kuwapatia fikra hiyo.
Swali.
Subiri. Wakatoka wakafanya nini? Majani ya nguo ya nini?
Wakafanya nguo ya kujifunika yeye.
Asante. Bimaana kitambo pia walikuwa wanavaa nini?
Waligundua kuwa wako uchi, kumbuka.
Baada ya kugundua wakafanyaje?
Wakajifunika.
Na wewe mpaka sasa pia unafanyaje?
Mimi najifunika.
Na watu watakaokuja watafanyaje?
Watajifunika.
Kwa hiyo watu wote wanafanyaje tangu zamani mpaka kuje?
Wanajifunika.
Asante.
Haya.
Subiri kwanza, hapo hapo umekuja vizuri.
Twende nalo.
Sasa point ilikuwa kitambo msile nini?
Nguruwe.
Wakati Yesu walikuwa wakuli nini?
Nguruwe.
Na future itakuja watu watakula nini?
Nguruwe. Lakini nataka nikwambie hivyo hivyo walibadilisha.
Haya.
Sikia, sikia, tusikizane. Hivyo hivyo walibadilisha wao mwenyewe. Wasema hiyo fikra ilitoka kwa Mungu kwamba wajifunike, si ndio? Hivyo hivyo ndo fikra ilitoka kwa Mungu kwamba mkule nguruwe.
Okay.
Hivyo hivyo.
Wapi sasa Mungu aliruhusu watu wakule nguruwe?
Swala liko kwenye kula nguruwe.
Hajaruhusu.
Anafaa ama hafai? Ndo hapo tunataka kusikia. Kulingana na kauli ya Mwenyezi Mungu, nguruwe anafaa kuliwa au hafai kuliwa?
Anafaa aliwe.
Kwa andiko lipi linasema kuleni nguruwe?
Hajasema kwa andiko lipi wakule nguruwe, lakini amesema sikia, yote wawili kama watatu, wawili au watatu wamekubaliana, yenye mmekubaliana hapa duniani, pia na kwake amelipitisha.
Kwa hivyo mkikaa mkubaliane kunywa pombe, pia yeye ako sawa.
Kama haitawadhuru iko sawa, kwa sababu hamwezi kaa watu wenye akili timamu mkafikiria vitu vibaya kabisa.
Kwa hivyo sisi ndo tunatakiwa tumwazie Mungu, tumwamulie vile tunavyotaka sisi.
Sikia fikra.
Subiri kidogo. Kwa hivyo sisi akili zetu ndo Mungu afuate akili zetu, au ni sisi tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu?
Nataka nikuulize na swali.
Ni jibu langu. Mwenyezi Mungu anafuata fikra zetu au tunatakiwa sisi tufuate maamrisho yake?
Tunafuata maamrisho yake.
Katika Biblia amesema nguruwe aliwe au asiliwe.
Amesema asiliwe kwamba
Lakini wewe ukaona fikra yako ni bora kuliko kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mkikaa wazee 10 hapa mkaamua kuanzia leo nguruwe ni halali, Mungu potelea mbali, Mungu atakubaliana nyinyi, si ndio?
itakuwa hivyo, amesema yeye.
Kwa hivyo bunge likipitisha kuanzia leo kubaka ni halali, wanaume wanaruhusiwa kubaka.
Mungu ni wawili.
Sikia kwanza nikwambie.
Swali langu. Kwa hivyo wanadamu kwa kuwa wanapenda mambo kama kubaka nini, kwa mfano wakipenda tu, bunge likapitisha leo, bunge la watu 200, kubaka ni halali kuanzia leo.
Swali lako
Kwa hivyo hata mtu akibaka hawezi kukamatwa. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ni halali.
wewe utakubaliana nalo kwanza?
Nakuuliza wewe.
Si ndo nami nakuuliza, nataka nikujibu. Utakubaliana na hilo?
Mimi nakuuliza wewe, acha kugeuza swali kwa mwalimu.
Si swali.
Swali liko kwako na nimekuuliza nikiwa na sababu.
Ni
Wewe kwa akili yako swala hilo unalionaje?
kwamba hapo tuko kwenye Ukristo, sawa? Akili zako, yani wewe umeongozwa na, unajua kwenye akili yako kuna Mungu, sawa? Unaelewa?
Hii Biblia ina faida gani kwako?
Mimi nasoma inani guide mimi kulingana na mimi, na inanipa tu maarifa.
Hebu nisomee Kumbukumbu 14:8. Tuone maarifa. Kumbukumbu 14 mstari wa 8.
Kumbukumbu 14
Hii ni ngapi?
2.
Mstari wa 8.
Aha. Anasema na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenyu, msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse.
Nani amesema?
Mungu anasema hapa.
Leo rais akisema sitaki maandamano, wewe utaenda? Ya?
Ni fikra yake hiyo.
Wewe amesema sitaki maandamano, unatakiwa ufuate ama ukaidi?
Ni kwamba kumbuka kwamba atuongozi na sauti ya mtu nasi.
Na maneno marefu sana na kuuliza hivi, Mwenyezi Mungu, yani rais wa nchi akisema sitaki maandamano, wewe unatakiwa kufanya nini?
Si kwamba natakiwa kufanya nini, ni kwamba tu atuongozi na sauti ya mtu binafsi.
Rais wetu ni nani kwako?
Tunaongozwa na rais wetu. Rais wetu si ni rais kwangu
Ana umuhimu gani kwako?
mimi? Ana umuhimu kwamba anaongoza country.
Kiongozi anatakiwa afuate ama apingwe, tuwe wakaidi?
So, tunafaa tumfuate.
Akisema sitaki maandamano, wewe kama wewe na mtu ambaye unafaa kumtii rais unafanyaje?
Kama anafanya vizuri, mimi kwa nini nifuate maandamano? Yeye kama anatupeleka na haki na mikakati yenye imepangwa, kwa nini maandamano yatatokea wapi?
Asante. Mwenyezi Mungu anatupeleka na haki ama anatudhulumu?
Anatupeleka na haki.
Amesema hataki nguruwe iliwe, vipi?
Haya, nataka nikumkumbushe kwamba kuna New Covenant.
Hapo hapo Mwenyezi Mungu, subiri, subiri.
Subiri.
Mwenyezi Mungu anatakiwa kufuatwa na anatupeleka kwa haki. Akituamrisha jambo lazima lina manufaa kwetu, akitukataza kuna madhara. Amesema Nguruwe ni najisi, msile nyama zao wala mizoga yao msiiguse, si ndio?
Kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hivyo ina maana Mwenyezi Mungu alikuwa hajui anachokisema.
Wewe unajua kwamba kuna New Testament na Old Testament.
New Testament najua ipo kwa ajili ya Wakristo. Sasa nyinyi Wakristo, mimi nakubaliana na wewe. Kama wewe unafuata mambo ya Paulo na Ukristo, ile haikuhusu wewe, ile ni ya Waislamu, waachie, sawa? Hiyo ya kutokula nguruwe ni ya Waislamu, sawa? Lakini nyinyi Wakristo mkikaa mkasikizana kwamba kuanzia leo tunafanya hivi, Mungu atakubaliana nasi, mnafanya, si ndio?
Amesema mlopitisha na mimi nitalipitisha.
Kwa hivyo Wakristo mnakaa mnapitisha Mungu, Mungu afuate vile nyinyi mnataka.
Nataka usikize kwanza tunaongea.
Kidogo. Kwa hivyo nyinyi kama Wakristo mnaweza kukaa mkapitisha jambo, Mungu akakubaliana nyinyi.
Ukweli kabisa.
Ndio maana katika Wakorinto wa kwanza 10:23, hebu soma. Tusomee tuone sasa, ili tuweze kumalizia swala hili. Naona limechukua muda mrefu.
La nguruwe, kula nguruwe, sio ile nguruwe. Nguruwe inaonekana ni tamu sana pengine.
Wasema tusome wapi?
Wakorinto huko huku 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 huku, Yohana, nenda Matendo ya Mitume, nenda Wakorinto huku, Matendo Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, si ndio?
Wakorintho.
10, fungua 10:23,
10:23. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Anasema hivyo 23.
25 sasa.
25 anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni, bila kuuliza uliza.
Kwa hivyo chochote kinachouzwa sokoni, nyinyi kama Wakristo mnafanyaje?
Tunanunua, tunakula kama ni
Naomba waangalie pale, sio kununua. Imesema kila kiuzacho sokoni mnafanyaje?
Tunakula. Tunakula.
Wewe uko sawa hapo?
Niko sawa kabisa.
Hiyo ndio tofauti ya Uislamu na Ukristo, tofauti ya Waislamu na Wakristo. Huyu Paulo anawaambia nyinyi, chochote kinachouzwa sokoni fanyeni nini?
Kuleni.
Sijakuelewa mtesi, anaona ufai, yenyewe inaenda. Unanielewa eh?
Nakuelewa kabisa.
Kwa hivyo nyinyi mkikaa leo mkasema nguruwe ni halali, nyinyi mnakula tu, mnafungua vijisehemu hivi mnasema ni meat palace, sijui nini, pork palace, vitu kama hivyo, si ndio?
Ni kweli.
Lakini kwa Waislamu nao wanashika ile kwamba Mungu amesema tusifanye nini.
Msikule
Kwa hivyo wewe kama Mkristo utaendelea kula nguruwe, si ndio?
kabisa
Lakini Waislamu wafuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wasimle nani?
nguruwe.
Kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Hatulazimishi mtu, wewe endelea na mafundisho ya kanisani, kule chochote kizote sokoni. Ukikuta mbwa anauzwa sokoni, unafanyaje?
Nanunua.
Unafanya nini?
Nanunua kama asikia.
Alafu unamnunua kufanya nini?
Sina mnunua kwa manufaa yake.
Umfanyie nini kulingana na andiko hili?
Nikuulize.
Rudia andiko, shika.
Unasema wewe ukipata nguo kama hii wakula wewe.
10 10:25. 10:25, rudia.
Haijasema ukule kila kitu, si kwamba unajua shida ni kuelewa juu.
10 10 10, soma andiko. Sasa Kiswahili tunakielewa rafiki yangu.
Sawa, soma nakielewa.
Soma 10:25, rudia tena.
Lakini sio maana yake.
Wewe rudia tena.
Shida ni utafsiri wewe.
Rudia tena, utafsiri wewe sasa.
Anasema vyote.
Soma andiko.
Nasoma andiko basi. 25 nasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni, bila kuuliza uliza, kuleni bila
Fanyeni nini? Fanyeni nini? Nini maana ya kula? Kunahitaji Roho Mtakatifu kula?
kabisa. Mbona asihitajike?
Wewe kila, wewe kula, kutoa chakula.
Nasema Roho Mtakatifu kuna muda yuko ndani yako na kuna muda.
Rafiki yangu, mambo vipi? Naomba karibia kidogo. Njoo na huo mtungi wako. Njoo uuze, mimi nanunua. Njoo muuzie huyu. Njoo uuze uondoke. Unauza nini? Ama hutaki kuuza?
Kashakimbia.
Mimi nalipa, shika pesa.
Akisikia hela tu atakuja.
Njoo, ukisikia hela utakuja.
Akisikia hela
Nataka nikununulia ndazi unaonesha namna ya kula. Sawa? Njoo rafiki yangu. Silete andazi.
mbona kaa mbali hivi? Unapeana kama vile unakaa mbali kwa
Shika pesa. Shingapi? Njoo huku chukua pesa yako, njoo huku.
Acha nimpe.
Mimi nanunua mwenyewe. Shika.
Sawa.
Njoo huku. Mutisia, vipi hapa? Huyo rafiki anajificha, achana naye, mwache, mwache. Sasa kiuzacho sokoni, chochote kiuzacho, ameuza hajauza?
Kula sokoni ameuza kula wala hivi
Hebu tuoneshe kula. Ni Roho Mtakatifu amekuonyesha kula.
ni kwamba, sikia, naongoza na Roho Mtakatifu kwamba kitu cha kula ni chakula, ni kweli.
Kwa hivyo wewe kula ni Roho anakuonyesha vile utakula, utatafuna, vile utakavyomeza ni Roho.
Nakubaliana na mimi katika mambo yangu yote, naongoza na Roho Mtakatifu Baba. Sitaki nikudanganye.
Kwa hivyo na yule farasi yule anapokula nyasi pale ni Roho Mtakatifu anamfundisha.
Si kwamba ni Roho Mtakatifu na unajua wale hayawani kama ulivyosema, si ndio? Ulisema wale hayawani. Kwa hivyo mambo ya hayawani
Sawa. Kwa hivyo roho huyo roho ambaye aliyoko ndani yako ndiye amekufundisha namna ya kula, si ndio?
kabisa naamini
Anasema mle chochote ambacho kinauzwa wapi?
kinauzwa sokoni.
Kwa hivyo huyo kaka akirudi hivi aje na panya, unafanya nini?
Kama panya umekuta inauzwa sokoni na inaliwa, mimi nala.
Kulingana na andiko.
Kulingana na andiko inasema tukule, lakini kwamba
Asante. Maandiko yanasema mle.
ni kwamba hamtaki kujua maandiko anasema tule, kwamba mnachukulia maana ya juu.
Sawa?
Unaelewa? Hata methali tunaambiwa ina maana ya ndani na ya nje, si ndio?
Sasa tuambie maana ya ndani kwamba mle chochote kiuzacho sokoni.
Ni kwamba kulingana na vile ninavyoelewa mimi, kitu hiki ni chakula, si ndio? Kinauza sokoni, tule ili tukaweze kuwasaidia na hao wanaouza, watapata riziki yao hapo hapo, au sio?
Kwa hivyo mtu akienda aibe kwenye duka la mtu alete sokoni mali ya wizi, wewe unakula tu.
Ni kwamba wacha nikuulize wewe, unavyonunua hizi nguo unajua vizuri zatoka wapi?
Nguo si ya kula. Nguo si ya kula.
Nakuuliza, si swali tu, swali tu.
Mimi naenda dukani nanunua.
Wanunua hivyo hivyo, wewe umezikuta dukani, si ndio? Hivyo hivyo ndo mimi nitakuta na mkate pale umewekwa hapo unauziwa,
Wewe ukijua kwamba mkate huu ni wa wizi utakula.
nitakula kwa nini? Si halali hiyo.
Au kumbe kuna halali na kuna haramu.
Kabisa.
Halali ni gani?
Halali ni kitu chenye umepata, tuseme si like kitu cha kweli. Kama huu mkate nauziwa, si ni mzuri huu?
Mungu akikwambia fanya hiki kitendo ni halali ama ni haramu?
Mungu akiniambia nifanye hivyo ni halali.
Na akikwambia usifanye hivi inakuwa haramu au halali?
Haramu.
Amesema usile nguruwe. Kwa hivyo ukimla nguruwe,
Haya, wewe unarudi kwenye Old Testament.
huyu ni mbishi huyu.
Si mbishi, ni kusema ukweli.
Kaka, wewe ni mbishi. Sasa maliza mandazi yako. Inshallah uendelee, utuoneshe. Hebu mpe bike yake, maliza alafu ama utie mfukoni ama ule kwanza.
Lakini kwa andazi basi.
Karibu sana.
Haya.
Lakini tunakaribisha kwenye Uislamu.
Nashukuru pia.
Asante. Sasa.